Kukaribisha mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Septemba 13, 2022. Naitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika wakati huu na masaa haya. Jina lako liweze kuhimidiwa. Wana na binti zako tunapoenda kujifunza neno lako, ukae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina. Nikukaribishe tena katika somo la leo linalosema Mungu anawapatia neema wale waliaminio neno lake. Fungu linatoka katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, nalo linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Nimeonyeshwa kuwa wengi wana mchanganyiko wa mawazo kuhusiana na uongofu. Mara kwa mara wameyasikia maneno yakirudiwa kutoka mimbarani, imekupasa uzaliwe tena, lazima uwe na moyo mpya. Misemo hii imewachanganya, hawakuweza kuelewa mpango wa wokovu. Wengi wamejikwaa na kuharibikiwa kwa sababu ya mafundisho potofu yanayofundishwa na baadhi ya wachungaji kuhusu mabadiliko yanayotokea wakati wa kuongoka. Wengine wameishi katika huzuni kwa miaka kadhaa, wakisubiri kuona uthibitisho fulani ulio dhahiri kwamba wamekubaliwa na Mungu. Wamejitenga kwa kiasi kikubwa na ulimwengu na kufurahi katika kushirikiana na watu wa Mungu, walakini hawatathubutu kumkiri Kristo kwa sababu wanaogopa kuwa ingekuwa ni kujidai kusema kwamba wao ni watoto wa Mungu. Wanasubiria lile badiliko maalum ambalo wameongozwa kuamini kuwa linahusiana na uongofu. Baada ya muda, baadhi yao hupokea ushahidi wa kukubalika kwao na Mungu na kisha huongozwa kuambatana na watu wake, na wanahesabu kuongoka kwao kuanzia wakati huu. Lakini nimeonyeshwa kuwa walikuwa wameshaasiliwa kwenye familia ya Mungu kabla ya wakati huo. Mungu aliwakubali tangu walipochoshwa na dhambi na kupoteza shauku yao kwa anasa za dunia na kuazimu kumtafuta Mungu kwa bidii. Lakini kwa kukosa kuelewa urahisi wa mpango wa wokovu, walipoteza fursa na baraka nyingi ambazo wangeweza kuzidai kama wangeamini tu kuwa walipomgeukia Mungu kwa mara ya kwanza ndipo Mungu alikuwa amewakubali. Wengine huangukia katika kosa la hatari zaidi. Wanatawaliwa na mhemko wa ghafla, huruma zao zinachochewa na wanaona mwamko huu wa hisia kuwa ni uthibitisho wa kwamba wamekubaliwa na Mungu na wameongoka, lakini misimamo ya maisha yao haijabadilishwa. Ushahidi wa kazi halisi ya neema moyoni haupatikani katika hisia, bali katika maisha yao. Kwa matunda yao, Kristo alitangaza, mtawatambua. Kazi ya neema katika moyo sio kazi ya papo hapo. Inaathiriwa na kuendelea kila siku kukesha na kuziamini ahadi za Mungu. Wale wanaotubu, waaminio, wanaothamini imani na kuitamani kwa bidii neema ya Kristo ifaayo upya, Mungu hatawaacha watupu, atawapatia neema na malaika wanaohudumu watawasaidia wanapovumilia katika juhudi zao za kusonga mbele. Imetoka katika Evangelism ukurasa wa 286 na ule wa 287. Mungu akubariki na nikutakia asubuhi njema.